Alikuwepo kijana katika mji wa Baghdad akiitwa Faraj. Kijana huyu alisifika sana kwa wizi na udokozi wa mali za watu, hasa katika maeneo ya masoko. Mbali na yote, kijana huyu aliendelea kuishi maisha ya kimaskini. Siku moja, wakati ameketi pembezoni mwa moto, alikuwa akijiuliza, Faraj, hivyo utaendelea kuishi maisha haya mpaka lini?
إلى متى ستبقى هكذا يا فرج؟ الخوف يسكنك والعوز لا يفارقك أبدا.
Maisha ya kukimbizwa kila siku, maisha ya kukurupushwa na watu.
ليس من أمل في تغيير حالك.
Je, hakuna matumaini yote Faraj ambayo yanakupa? Mara akasikia sauti ya mtu anayetembea na ilikuwa na nyakati za usiku.
من هذا؟
Akauliza ni nani? Akasema Bahloul.
بهلول،
Ilikuwa ni mwamba mwenyewe Bahloul anapita. Akamwambia Bahloul, bwana karibu karibu Bahloul kwenye moto.
تعال إلى النار
Bahloul akastop.
هيهات يا ابن أم فرج، تدعوني إلى النار؟
Akamwambia wewe, ewe mtoto wa Faraj, yaani unaniita mimi katika moto?
هذا هو
Faraj alifurahi sana akasema, haha, huyu ndio Bahloul, huyu ndio Bahloul ninayemjua.
يا بهلول، وهل نحن في يوم القيامة حتى تخشى دعوتي؟
Kwani Bahloul hii ni siku ya kiyama bwana?
من ينظر لموطئ قدميه يخر ساقطا، ومن ينظر إلى الأمام يصل سالما.
Bahloul akamwambia, siku zote mtu anitizama nyayo zake atadondoka, lakini mtu ambaye anitizama mbele atafika. Faraj akamwambia, sijakuelewa Bahloul, unamaanisha nini?
لم أفهم، ماذا تقصد؟
Bahloul akamwambia, kwa sababu wewe Faraj ukitembea unatizama nyayo zako.
لأنك تحب النظر إلى موطئ نعليك. اللهم ثبتنا على العقل والدين، آمين.
Faraj akasema, Mwenyezi Mungu anilinde mimi katika dini yake pamoja na akili. Bahloul akamwambia amina, alafu akaondoka zake. Kama kawaida Bahloul anakuacha na neno ili utafakari. Bwana mkubwa Faraj akarudi sehemu alikuwa ameketi, akaanza kujiuliza, sitakiwi nitizame tena chini, natakiwa nitizame mbele, kwa sababu wewe Faraj una tabia ya kutizama chini, si mbele.
من ينظر إلى موطئ يقع، وأنت يا فرج تحب النظر إلى موطئ قدميك.
Umesema kweli Bahloul. Faraj alikuwa anajisemea mwenyewe katika moyo. Baadaye akaamua sasa kubadilika kutoka katika maisha ya wizi.
لعلك
Akaanza kuitafuta kazi katika maeneo mbalimbali ya miji, na hapa leo akaja kukutana na bwana mkubwa huyu anauza vinywaji.
هل يلزمك عامل؟
Akamwambia, bwana nataka kazi bwana.
ليس لدي عمل للصوص من أمثالك.
Akasema, wewe nikupe kazi wewe mwizi mkubwa wewe, ondoka hapa.
انصرف من هنا، انصرف من هنا.
Faraj alikuwa kashazoeleka bwana, na mwenye asili haachi asili yake. Akaondoka na glasi moja kwanza. Huyo ndo Faraj bwana. Faraj baada ya kitambo kirefu cha kutafuta kazi na kukosa, akawa bado yatizama kazi katika maeneo mbalimbali. Sasa ikambidi atizame huku na kule ili kupata kazi. Faraj akaelekea na kumkuta bwana mmoja akiwa anafanya kazi sehemu ya madobidobi.
هل يلزمك عامل؟ اذهب من هنا.
Akamwambia, jamaa, una shida mfanya kazi? Akasema, ondoka bwana. Wala hakutaka kumsikiliza mara mbili. Katika pita za bwana Faraj alimuona fundi mmoja anatengeneza, ima ilikuwa ni viatu na vitu vyovyote vinavyotumia mkono kutengeneza.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Akamwambia, amani juu yako, amani juu yako pia,
ماذا تريد؟
أبحث عن عمل.
na shida ya kazi.
وهل تجيد صناعة القرابيس والسروج؟
Jamaa akamwambia, je, unaweza kutengeneza wewe
لا،
إذا استأنف بحثك، فلا مكان هنا إلا للمتقن.
unaweza kutengeneza viatu na vitu vingine? Akasema, hapana, siwezi. Basi endelea kutafuta kazi sehemu nyingine. Faraj akaamka, lakini baadaye akamwambia, hapana, nimetafuta kazi sehemu nyingi nimekosa.
لقد بحثت في السوق كلها ولم أجد عملا حتى ورمت قدماي. أريد أن أعمل عندك.
Naweza kukaa pia nikajifunza nikaanza kazi.
وماذا أصنع بك إن لم تحسن صنعة؟
Sasa utafanyaje kazi na wewe hujui kufanya, sio fundi?
وهل ولد جميع الناس يحسنون ما يصنعون؟ أرجوك، ستجدني أتقنت الصنعة بسرعة.
Akasema, samahani bwana mheshimiwa, nakuomba nifunze, muda si mrefu nitajua.
إنما أريد أجيرا يساعدني لا أساعده.
Bwana mkubwa akamwambia, mimi nataka wafanyakazi ili wanisaidie, sio mimi niwasaidie.
وأنا ذلك الأجير. امنحني بضعة أيام فقط.
Faraj akazidi kumsisitiza, bwana naomba nifundishe, nipe siku chache tu nitajua na mimi
لا وقت لدي أضيعه معك، اذهب وابحث عن عمل في مكان آخر.
سيدي، أرجوك لا تكد خاطري.
nitakuwa mfanyakazi. Hapana bwana mheshimiwa, naomba nisaidie, mama yangu mimi ananitegemea mimi katika kula.
أنا أعول أمي، ومنذ أيام أبحث عن عمل أقتات منه ولم أجد.
Kwa hiyo inabidi mimi nifanye kazi ili mama yangu apate
لا تعن علي نوائب دهري.
كم أنت لحوح يا فتى،
kula.
أرجوك.
Baadaye bwana mkubwa akaingiwa na roho ya imani, akamwambia basi hakuna shida, nitakutizama kwanza kwa siku chache, alafu tutajua.
ولكن سأضعك قيد الاختبار لأيام معدودات، فإن رأيت منك جدا وأمانة وحرصا على العمل، وإلا طرحتك أرضا كما جئت.
Ukiweza kufanyikiwa basi utafanya kazi na mimi,
وعدا علي ستجدني أفضل المنتظرين.
si vinginevyo nitakutoa. Faraj akamwambia, bwana nakuahidi nitafanya kazi kwa hakika.
الفعل أبقى من لحن القول يا فتى، ومن الأفضل أن تكون كذلك.
Bwana mkubwa akamwambia, ni sawa unavyosema, kama ni sawa, lakini uzuri ni ukafanya kazi.
هيا شمر عن ساعديك واذهب إلى فرقد الفوال وآتنا غداء.
Faraj alifurahi sana, akamwambia, bwana kwanza nakuagiza kalete chakula cha mchana.
خذ هذا ربع درهم للصوم ومثله للخبز، ولا تتأخر.
Hii dirhamu moja utanunua maharage, nyingine utanunua mkate.
على جناحي نعامة. انتظر. ماذا؟
Wewe kijana njoo.
ما اسمه؟
فرج.
Jina lako nani?
اسمي فرج.
Mimi naitwa Faraj.
لك من اسمك حظ ونصيب.
Huyo ndo Faraj bwana, alikuwa ameondoka hata chombo hajachukua.
انتظر، خذ خذ هذا الصحن معك.
Chukua chombo hichi. Sijui atarudi bwana mkubwa Faraj kwa mwendo huu. Lakini pia bosi akaanza kujiuliza, huyu kijana huyu atarudi na hicho kidishi changu na hizo pesa kweli huyu?
وماذا لو أن الفتى راودته نفسه على سرقة الصحن والنقود؟
Na hata mimi sijui kama Faraji atakuja. E bwana, Faraji huyo anaonekana anarudi. Na kashika kweli maharage na mkate wa bosi wake.
هيا يا سيدي، إنهما ساخنان.
Basi fundi alifurahi sana.
إنهما ساخنان حقا.
Alifurahi sana kwa bwana mkubwa huyu kumletea na kuonyesha
اجلس وشارك معلمك طعاما.
حسنا.
uaminifu. Haya ndio mafunzo Bahloul aliyompatia bwana mkubwa huyu, na sasa leo amebadilika.
لقد أثبتت لي يا فرج أنك أمين ونشيط، وسنرى حماسك للعمل بعد الطعام.
Kwa hiyo sisi tunajifunza, usitizame chini, tizama unapoelekea.
تفضل.
Ikiwa bwana mkubwa huyu ni mwizi na alipata kubadilisha tabia yake na Bahloul, na sisi pia bila shaka tumepata cha kujifunza.
يخر ساقطا، ومن ينظر إلى الأمام يصل سالما.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment katika channel yako pendwa ya Fikratul Muhibbi.
تمام. ماذا تقصد؟ لأنك تحب النظر إلى موطئ نعليك.
Uwe katika amani ya Allah.
اللهم ثبتنا على العقل والدين. آمين.